Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Nadhani nimekuletea taarifa before kwamba TFF kupitia Wizara ya Habari, Sanaa na Michezo wameahirisha mchezo ambao ungechezwa dabi ya Kariakoo kati ya Simba na Yanga, mchezo ambao ungechezwa majira ya saa 11 na mchezo huo kusogezwa hadi majira ya saa 1 kamili jioni. Lakini upande wa Yanga wametoa tamko zito kuhusiana na ratiba hiyo kubadilishwa ndani ya masaa 3, na tukiangalia kanuni za TFF zinadai kwamba mabadiliko ya mchezo kubadilishwa muda inabidi timu zote zipewe taarifa ndani ya masaa 24, lakini kitendo hiki kimefanyika ndani ya masaa 3, so Yanga Sports Club wametoa taarifa. Nitaomba nikusomee taarifa hiyo. Taarifa kwa umma. Uongozi wa klabu ya Yanga umepokea kwa masikitiko makubwa taarifa za mabadiliko ya muda mchezo baina ya Simba Sports Club na Yanga Sports Club yaliyotolewa na Shirikisho la Soka la Tanzania TFF kutoka saa 11 jioni hadi saa 1 kamili usiku. Mabadiliko haya ni kinyume cha kanuni ya 15 ibara ya 10 za ligi kuu inayohusu taratibu za mchezo ambayo inasema mabadiliko yoyote ya muda wa kuanzia mchezo yatajulishwa ipasavyo kwa pande zote husika na mchezo angalau saa 24 kabla ya muda wa awali. Hivyo basi uongozi wa Yanga unapinga mabadiliko hayo, hivyo Yanga itapeleka timu uwanjani kwa muda wa awali saa 11 jioni. Uongozi wa Yanga unaitaka bodi ya ligi na TFF kuendesha ligi kwa kuzingatia na kuheshimu kanuni zilizowekwa. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano Yanga Sports Club tarehe 8 ya mwezi wa 5 2021. Hilo ndo tamko zito la Yanga na sasa wameshapeleka timu ndani ya uwanja. Je, mara baada ya dakika 90 tukihesabu renji ya kuanzia saa 11 kamili, Yanga watatoa timu uwanjani na kuondoka kwamba mchezo umemalizika, au unahisi ni yapi ambayo yataweza kuendelea? Tayari mambo yameshabadilika na mambo yameshavurugika mara baada ya habari za ghafla za TFF kwamba muda umebadilika, sio saa 11 bali ni saa 1. Una yapi kuzungumzia habari hii, lakini pia na tamko la Yanga? Share kwenye upande wa comment in comment section. See you next, bye bye.